Kipi ambacho ulifikiria before hawajafika kwenye kufunga ndoa na nini?
Wameanza kama utani utani, lakini naona wamefanya kweli. Alafu wameweza, wamefanya kweli. Yaani kwenye harusi zilizofanyika mwaka huu Nandy katisha kweli. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Okay.
Wenyewe tumefanya harusi lakini Nandy katisha zaidi.
Okay.
Ni harusi yani ka trendi, alafu yani sijui nisemeje. Tunawaombea kila laheri, waishi vizuri kwenye ndoa yao hivyo.
Okay, sawa. Neno gani ambalo unamwambia Nandy kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeshatangulia kwenye ndoa na mpaka sasa hivi umedumu na mkeo? Maneno mengi yamezungumzwa, ni lipi ambalo unamwambia Nandy sasa hivi?
Ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji uvumilivu, alafu wote wameoana ni master. Kama unavyojua master wana heka nyingi, vishawishi ni vingi, lakini nahisi Nandy atahimili hivyo vishindo kwa sababu anajua mume wake hata akichelewa akirudi kesho atakuwa yuko studio.
Okay, sawa. Lile neno ambalo linasemekana kuwa mastaa wengi wanashindwa kudumu kwenye ndoa zao, wanaolewa, wanaachika kwa muda mfupi sana, yani hawakai ndani ya ndoa.
Ndiyo.
Wewe unaliwekaje kwako? Ni kweli?
Inategemea kwenye kuoa itaki kukurupuka. Nikizani mpaka yani Nandy na Billnass mpaka waoane mpaka wafunge harusi, wamechunguzana sana kwa muda mrefu, hawajakurupuka. Walio wengi wanakurupuka, ukiamka asubuhi tangaza ndoa, ukiamka asubuhi sijui mara mmevishana pete, ukiamka asubuhi mara huyo heka heka. Zile ndoa zinakuwa nazo zinaenda na upepo kama vile ulivyozipeleka na upepo. Lakini hao watu wamechunguzana, wamekaa kwenye uchumba muda mrefu, nani asiyejua kama Nandy na Billnass walikuwa wachumba toka before. Kwa hiyo nina imani watakaa vizuri kwenye ndoa hivyo.
Sawa sawa. Umezungumzia hapo hivi kwamba harusi yao imetrend sana kwa vile ya kweli. Tunafahamu na harusi yake ilikuwa kubwa sana, wanahabari na watu wengine wengi sana walikuwepo. Unafikiri wamefunika wapi zaidi ya watu?
Kila mtu amefunika kwa upande wake, kila mtu ni maarufu kwa engo yake. Sijui unanielewa? Kila mtu ana ukubwa wake kwa engo yake. Ukubwa wangu mimi na Billnass au na Nandy ni vitu viwili tofauti. Kumbuka hapo kuna mastaa wawili. Mke wangu ni mtu wa kawaida sana.
Yeah, sio.
Sijui unanielewa, sio star. Isitoshe, kwa hiyo wale wawili lazima ifunike kwa sababu nguvu yao ni kubwa. Au unasemaje mwandishi wa habari? Nguvu yao ni kubwa. Alafu ukiangalia hawana skendo kihivyo, wamenyoka fulani hivi. Kwa hiyo lazima wafunike, na imefunika kweli, ingawa nimewapiga bao kitu hichi kimoja. Aristote kaingia kanisani na helikopta.
Okay.
Aristote.
Aristote.
Sasa hapo hapo Aristote, kwenye press conference nyingi wasanii huwaga wanatuomba TV za online wote tunashiriki, lakini kwa nini kwenye events kunakuwa kama kuna kubaguliwa fulani? Kuna events chache sana, yani ni media chache sana hizi za online ambazo zinaruhusiwa, mnaingia kwa selective. Kwa nini kwenye press conference mkituhitaji mnatuita wote, lakini mkiwa na mnachagua watu wenu? Kwa nini?
Ujue umeongea kitu kenye pointi sana, alafu sijategemea kwa umri wako mdogo kuuliza swali la maana kiasi hicho. Yaani utafikiri una uzoefu wa miaka mingi kwenye uandishi wa wewe, lakini kikuangalia bado underground. Kwa hiyo labda niliweke sawa kwenye masuala ya event kuna mambo mengi. Kuna mtu event kama labda ya Nandy au event ya msanii yoyote, unakuta imeshikiliwa na mtu fulani, imeshikiliwa na media fulani, au imeshikiliwa na online fulani. Ule mwenye ile online anakuwa na ziba zingine online zisiweze kuchukua content, kwa sababu zinapochukua content yeye hataweza kuuza labda kwenye YouTube. Sijui unanielewa? Na ndio maana unakuta muda mwingine ukienda unazuiliwa, ukienda unaambiwa usichukue content kwa sababu tayari anakuwa ashauza kazi. Kuna watu wamewekeza hela.
Hapo hapo kuna watu kama Diamond Platnumz anapokuwa ameandaa event au WCB hawaturuhusu kuingia ndani, lakini kwenye red carpet tunaweza tukapewa nafasi hiyo. Kwa nini kwa events zingine ni ngumu sana hata kushiriki kwenye red carpet tu kupata wasanii?
Majibu unayo. Diamond ni mkubwa sana, kashagavuka kitambo. Hiyo ni mkubwa sana. Hiyo vitu ni vitu vidogo sana, hataki kuvimind.
Aristote, speaking of Diamond Platnumz, ukimzungumzia Diamond Platnumz, we ni mtu wa karibu wa Diamond.
Ongea Kiswahili, ongea Kiswahili. Yes.
Na as you see Diamond ametoka mbali sana, alikuwa na wanawake tofauti tofauti. Leo tunasherehekea ndoa ya Nandy. Kitu gani ambacho unamwambia Diamond sasa hivi?
Kwenye masuala ya kuoa kwa Diamond ndugu yangu, yana ananumiza kichwa. Kile ukijaribu kuegemea upande huu kwenye mahusiano yake, kesho unaumbuka. Kwa hiyo inabidi umakini. Lakini kwa sasa hivi pale hamna muoaji.
Ha?
Kwa Diamond hamna muoaji. Naongea kwa kujiamini. Kwa sasa hivi Diamond kwa pale hamna muoaji.
Kwa hiyo hata wewe wanaosema sijui Zuchu, sijui nani, sijui nani, ni muda tu, majibu ataongea.
Aristote, wewe ni mtu wa kwanza ambaye wewe ni mtu ambaye unaweka sana wazi mahusiano ya Diamond. Kwenye birthday ya Baba Levo ulirekodi video na kusema mama na baba wanaingia pamoja kwa kumaanisha Zuchu na Diamond. And right now hapa unatuambia kwamba Zuchu na Diamond hawezi kuwa.
Watu kuwa kwenye mahusiano sio lazima watu waoane.
Okay.
Watu kuwa kwenye mahusiano sio lazima labda wawe mke na mume. Mtu kuwa mkaza mkadeti, huyu ana enjoy, ni kuenjoy tu, kuenjoy mtu sasa enjoy na mtu yoyote. Kwa hiyo kwenye mke na mume, labda kwenye kuoa tukatangaza harusi, Diamond katangaza harusi na Zuchu, mke wangu. Diamond katangaza harusi na Zuchu.
Na Kwa hiyo Aristote unatuhakikishia kuwa Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano.
Maisha. Sijajua kama uko kwenye mahusiano. Usiulize maswali ya mtego, usiulize maswali ya mtego. Mwandishi wa habari, mbona unauliza maswali ya kunibana? Mimi naona uko karibu, ukaribu. Unajua kuna utofauti kati ya mahusiano na ukaribu. Wale wana ukaribu, wao ni yale ule ukaribu wao ni ukaribu wa mtu na mfanyakazi wake kweli. Hao ni kama wamevuka fulani hivi mpaka wana enjoy.
Sawa sawa sawa.
Aristote, tukiachana na ndoa ya Billnass pamoja na Nandy, sasa hivi tunasubiri ndoa ya Harmonize na Kajala, maana ndoa za pete tayari zishapita.
Ndoa ya nani?
Harmonize na Kajala.
Ndoa ya nani? Hebu ongeza sauti.
Harmonize na Kajala.
Ndoa ya nani?
Harmonize na Kajala tayari pete shapita Aristote.
Yani hayo sitaki kuliongelea hilo jambo kwa sababu muniulize baada ya mwaka mmoja. Hayo mahusiano baada ya mwaka huu mmoja niulize, nitawapa majibu.
Ukimaanisha
Baada ya mwaka huu tuache mapicha picha kwanza yapite. Baada ya mwaka mmoja.
Aristote, subiri kwanza, unataka kutuambia kile kinachoendelea sasa hivi ni drama na sio mapenzi?
Wewe unaonaje?
Ni mapenzi yale Aristote.
Mapenzi, unajua mapenzi ni kama mimi na mke wangu, naomba mniache waandishi wa habari.
Sawa, mama kidogo aongee kitu kwa sababu ya Billnass.
Mama sio mwongeaji, mama sio mwongeaji, ni Loki.
Aongee kidogo.